Naam, mko nami mtangazaji wenu wa Mapya TV Uvira, Sir Mignonne. Tuko tena na manager wa msanii wetu wa hapa Uvira. Manager,
Poa, ni aje niambie.
vipi za siku?
Da, tunashukuru Mungu tunavumilia.
Ah, mimi nilifikiria huko hapo Uvira.
Da, kwa hiyo sasa unatakiwa twende wapi? Si tupo.
Ah, niliona wengi walikimbia wapo. Sasa mimi nakushtuka na kuona uko hapa.
Ni hivyo, ni hivyo, lakini sisi ni wazalendo. Pamoja na hiyo tumekaa na tunasubiria na tunavumilia hali ya mwingine.
Ningetaka kujua sana, hasa kumjua kwanza msanii wako.
Shadi Wani ni mwanamuziki wangu kama kila mtu anavyotambua, na sehemu za kazi zake ni mimi nazisimamia. Vile vile siko peke yangu, kuna averticom.net kama gisi watu wanavyojua na kuitambua. Ni maison iko pale ina support vipaji tofauti tofauti, ndio hivyo.
Naam, tumeona hapa nyuma hapa msanii wako ameposti cover ya nyimbo inasema Panike. Mpaka saa hizi hatujaona maendeleo, hatujaona hata chochote kinachoendelea. Mnatafuta kutuambia nini kuhusu hicho?
Ndiyo, Panike ni moja ya nyimbo ambayo tulikuwa natarajia kuiachia mwishoni mwa mwaka. Ilikuwa nyimbo ambayo tulikuwa nakusudia kwa kusema tufunge nayo mwaka, kwa sababu ilikuwa ni nyimbo ya moto sana. Kutokana na kadri gisi siku zinavyoenda, tunatarajia kwa kusema tuje tuachie nyimbo. Ni hapo hali ya mwingine ilienda kuchafuka na ikabidi tuahirishe kwanza.
No, mbona ni kama unajitetea? Kuna wasanii wengine wakina Gracia wanatosha nyimbo zao, wanafanya kazi zao kama kawaida tu, ingawaje hali ya mjini. Sasa unatafuta kutuambia nini hapo?
Ndiyo, acha kwanza niwapongeze vijana wa Progress kwa sababu wameonyesha moyo wa kitofauti sana. Lakini pamoja na hiyo hatujaazimia moyo, tukingali tunasubiria tu hali kaa sawa, tutaachia ngoma.
Ah, poa. Sasa sisi tunaacha sasa, mashabiki wanalilia kupata huyo mziki. Wewe kama wewe manager wa msanii wako unatuambia nini kwanza ya shauku?
Kitu ambacho naweza nikawaambia wapenzi wa muziki mzuri, wakae tu mkao wa kula, kwa sababu vitu vizuri havitaki haraka. Wakae wajue kama wana mpishi mzuri ambao ni Shadi Wani. Kwa hiyo vitu ni vingi, mambo makubwa zaidi yanakuja huu mwaka, wakae mkao wa kula.
Du, hapa nyuma hapa tu nyuma hapa tumeona Shadi ameposti amefanya show sehemu kuu za Misisi. Iliwezekanaje?
Ndiyo, Shadi alifaa concert Misisi na maandalizi yalikuwa mazuri na kila kitu kilipita freshi, na zaidi na zaidi tunashukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi kivyo, lakini pamoja na Mungu amewezesha kila kitu kimekaa fresh.
I say, mbona ni kama maajabu kwanza kumwona Shadi amefanya show Misisi, njia ya kutoka hapa kufika Misisi iliwezekanaje? Mbona hakuna njia ya kwenda huko?
Ndiyo, ni hivyo. Najua watu wengi wanaweza wakajiuliza mengi kuhusiana na hilo, lakini kitu ambacho naweza nikasema connection ya show ambayo ilifanyika Misisi ilikuwa ishafanyika kabla sitomfahamu za mwingine kuharibika. Kwa hiyo maandalizi ilikuwa iko tayari, na nikihisi Shadi alitoka kabla hata matatizo ya nchi na mwingine kuharibika.
So tunasikia sana kuna masemi watu wanasema kama mziki wa Uvira huwa haulipi wala hautoi. Sasa wewe kama vile manager wa kusapoti mziki wetu wa hapa Uvira, wewe kama wewe unaongeleaje mziki wa hapa Uvira?
Kiupande wangu nachoweza kusema ya kuwa kila mtu ana mtazamo wake, na hayo malalamiko nishawahi kuyasikia zaidi na zaidi kwa kusema kuwa mziki wa Uvira ulipi.
Yeah.
Kitu ambacho naweza nikasema na waunga mkono kwa wale ambao wanasema muziki wa Uvira hailipi, na siwaungi mkono kwa wale wanaosema muziki wa Uvira ulipi. Kwa sababu gani? Kuna vipengele viwili. Naweza nikasema mwanzo wa safari una mwanzilishi, na mwanzilishi wa safari ndo wale malegend ambao tunaweza tukasema walianzisha safari ya muziki wa Uvira, na ni hapo watu wanaweza enda kujifunza kitu kupitia wao, kitu tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia walianza kariera ya muziki wa Uvira, ndo wanaweza kwanza wasanii ambao wako kwa sasa wanaendelesha ile kariere, walie aiza wacheke, kwa sababu eo ndo ni kama vile kioo cha jamii. Heo ndo walianzisha safari ya muziki, heo ndo walikuwa safari ya kwanza kuonesha watu ke muziki ni kazi kweli ama muziki sio kazi kweli, inategemea.
Poa, tunasikia wewe kama manager tunakupatia nafasi ya kuwa kama mpana tuzo la mziki hapa kwetu Uvira. Kuna grupu msanii bora, chipukizi. Wewe kama wewe unaweza kumpatia nani tuzo la mziki bora?
Da, upande wangu mimi kama mimi, kila mtu anaangalia sehemu yake, lakini siku zote ukweli ni ukweli tu, na siku zote ukweli unaishi. Hata upite kwenye moto, ukweli unabaki kuwa ukweli. Najua watu wanaweza pingana na hiki ambacho naweza enda kuzungumza hapa, lakini ndo ukweli kwa mtazamo wangu. Sijui mwingine atachukuliaje. Najua wataposikia wengi wanaweza weka comment tofauti tofauti, wa kunitusi watanitusi.
Tunataka hizo comment sasa, tunataka hizo comment sasa. Wewe kama management wetu, tunataka hizo comment.
So kwa mtazamo wangu naweza nikasema Uvira wamejaliwa vipaji vingi, na kwa sehemu nyingine Uvira kuna vijana wana talent tofauti tofauti ndani ya sanaa na nje ya sanaa. Na kabla sijafikia kutokana na ulizo ambao umeniuliza, ningelijaribu tu kutoa kama vile mfano.
No, tusiongelee kwa mfano. Ni kama mwaka tumeshaanza mwaka na mwaka mwingine umeshapita. Tunaongelea kwa mwaka uliopita. Tumeshaianza tumemaliza. Tunataka sasa wewe upane tuzo kama wewe manager wetu utupatie tuzo kwa mziki bora, msanii bora, chipukizi wowote ule utupatie tuzo gisi utakavyo.
So upande wangu wasanii wote wamefaa vizuri, wote ambao wameachia nyimbo zao wamefaa vizuri, lakini pamoja na hatua ya kufanya vizuri, kuna wale ambao wamefanya zaidi, japokuwa wote ambao wamefanya vizuri, kuna wale ambao wamefanya zaidi. Kiupande wangu mimi, kitu ambacho naweza nikasema wote wanastahili tuzo, lakini kuna wale ambao wamefanya zaidi na zaidi wanastahili kupewa maua yao kama vile sehemu ya tuzo. So tukishasema tuende kwa kipengele cha msanii bora wa mwaka, tuna mabraza tofauti tofauti ambao wamefanya kazi zimeonekana na zimetoka kweli, kama vile Mr. Gave, Ashiliani, ukiambatanisha Belami Muka, wote ni watu ambao wamefanya kazi kubwa na wamefaa vizuri. Lakini pamoja na kuna wale wamefaa vizuri zaidi, japokuwa wote wamefanya vizuri. Ukiniambia nitoe tuzo ya msanii bora wa mwaka wa 2025 bila unafiki zaidi, naweza nikampashia Ashiliani.
Good, tumepata huyo ni msanii bora, nyimbo bora.
Vile vile najua nikiendelea kuzungumza watu watasema da, huyu bwana mbona kama vile anaigamia sehemu, anapendelea zaidi, ila mimi ninaongelea kitu kutokana na utendaji wa kazi.
Unaongelea kitu kwa ukweli.
Ndio. Na kitu ambacho naweza nikasema vile vile kwa ngambo ya nyimbo bora ya mwaka, tofauti na nyimbo za nchi na nini, nyimbo ambayo kabisa imetikisa na muji wote umesema kweli ni vile vile Ashiliani, ile nyimbo yake Sawa Sandola. Ndio.
Good, $100 zake nyumba. Ah, mimi naona kama manager umefuatilia sana. Tunaomba chipukizi.
Kwa ngambo ya machipukizi, wachipukizi ni wengi na vile vile wote wamefaa vizuri, lakini ukiniambia nichague chipukizi bora wa mwaka kutokana na hatua na juhudi na bidii na kazi ambazo zilifanyika na kuonekana, ndampatia Shadiwani.
I say angekosea kwa hapo. Du, tunafaa shukrani sana kwa mashabiki wetu ambao wanatufuatilia kwa siku ya leo. Labda ungetaka kuongea kitu kwa ajili ya kuambia mashabiki wanaotufuatilia kwa hii.
So kitu ambacho naweza nikasema, mashabiki ndo matajiri wetu, na siku zote mziki ni kazi kama kazi zingine. Kama vile shauri tosha kwa ajili ya wadau wa mziki na wapenzi wa mziki mzuri, na kwa wasanii wetu wa Uvira, wangezingatia kwa swala la kufanya kazi, wachukulie muziki kama sehemu ya kazi. Unapoona mekanisien ujue ile ni ajira ambayo amejitunuku kutumika, ni kazi. Kwa hiyo na kama naye amejitoa kwa kusema mimi nafanya muziki, achukulie muziki kama kazi, asichukulie muziki kama vile kiburudisho cha mwili. Ni hapo ndo unakajikuta tunakuwa tunafeli mpaka nafikia mwatu wa kusema da, muziki wa nyumbani haulipi, kwa sababu unaingia mkazi ambaye haujui malengo yako ni nini. Malengo ya wewe kuingia mkazi ya muziki haujui ni nini. Wewe uko pale tu nataka nifanye muziki mradi tu iwe kiburudisho cha mwili, nipate mademu wakishaniona napita na vimba na nini, ni hivyo.
Wanisifie.
Ila Kitu ambacho naweza nikawaambia tu wapenzi wa muziki mzuri, waendelee kusupport muziki wa Uvira. Waendelee kusupport muziki wa Uvira kwa sababu bila wao muziki hauwezi ukafika fasi. Lakini pamoja na wao tunaweza tukafikia mahali ambao tupo unaona wengine kama vile sehemu za Goma, Lushi, Bukavu hadi Kine, kote na hisi tutafika pamoja na Mungu.
Ya, kwa maoni tumeyasikia. Shukrani sana. Kwa majina naitwa Ser Mignone, mtangazaji wa TV yetu ya Mapya TV Uvira. Tunashukuru sana kwa hii ya leo, asante sana.